Wakati mwingine tena, Zulia Jekundu au ZJ kutoka hapa mjini Washington DC linakuletea kipindi kinachohusu maswala ya macelebrity. Ninazungumzia maswala ya sports, ninazungumzia maswala ya filamu na yale yote yanayohusu tasnia ya sanaa. Naitwa Mkamiti Kibayasi. Jarida la US Weekly linaripoti kwamba Rihanna, ukipenda mwite Riri, ame turn down lile dili la kuimba kwenye Super Bowl 2019. Kisa na maana ni kwamba Riri anamuunga mkono Colin Kaepernick. Kama unavyofahamu, Kaepernick yeye alianzisha vuguvugu ambapo wimbo wa taifa la Marekani unavyoimbwa yeye alikuwa akipiga magoti. Ni kutokana na kwamba hakubaliani na vitendo ambavyo watu weusi wanafanyiwa na vyombo vya usalama hapa Marekani. Wakati Rihanna amekataa hilo, basi kundi la Maroon 5 lenyewe limekubali dili la kuimba siku hiyo. Lakini wakati huo huo, mchekeshaji Amy Schumer anatumai kundi hilo litabadili fikra za kuimba kwenye game hiyo itakayofanyika mwanzoni mwa Februari mwakani. Schumer aliposti, ingekuwa vyema Maroon 5 wangekataa kama alivyofanya Riri. Kaepernick hajacheza katika NFL kwa takriban miaka 2 sasa tangu aanzishe hilo vuguvugu lake la kupiga magoti wakati wimbo wa taifa la Marekani unapoimbwa. Tiffany Haddish anataka kuionyesha jamii kipaji kingine kabisa ambacho mimi hapa studio na wewe unaangalia Zulia Jekundu hatukifahamu. Tunachojua, Tiffany Haddish ni mchekeshaji, pia ni mwigizaji filamu. Lakini katika mahojiano yake na New York Times, Tiffany Haddish ameweka bayana kwamba yeye anatengeneza albamu ya rap, miondoko ya kufokafoka, The End Goal. Basi tusubiri kama rap itanyenyua kipaji kingine cha Tiffany ambaye Novemba 2 filamu aliyoigiza Nobody's Fool itakuwa mtaani hapa Marekani, filamu ambayo imeandaliwa na kuongozwa na Tyler Perry. Video mpya ya Travis Scott akishirikiana na Drake katika kile kibao cha Sicko Mode ambacho kimerekodiwa katika mitaa ile maarufu ikionyesha mandhari halisi ya mazingira ya mji wa Houston ndiyo gumzo hivi sasa. Mandhari mbalimbali zenye kuvutia zinazofanana na mazingira ya kweli kwenye mji huo wa ubunifu wa Dave Meyers ambaye ni video director aliyerekodi video kadhaa ikiwemo Humble ya Kendrick Lamar na vile vile God is a Woman ya Ariana Grande. Basi hakikisha unaangalia video hii ya Sicko Mode. Bila shaka ulitaka kujua pale Madonna alipoungana na rapa Quavo wa Migos pamoja na Cardi B kwa ajili ya kutengeneza wimbo. Madonna alituma kionjo cha video Champagne Rose kupitia Instagram iliyoshirikisha celebrity hao ikiambatana na maandishi favorite drink. Angalau hivi sasa tunajua kinywaji akipendacho the Queen of Pop Madonna ni Champagne Rose. Uchezaji dansi ni sehemu ya maisha kila siku hapa duniani. Katika mji wa Baltimore kwenye jimbo la Maryland hapa nchini Marekani, kuna familia moja ambayo imeamua kufungua shule maalum kwa ajili ya uchezaji dansi na ukiangazia katika dansi kutoka nchi ya Senegali iliyoko Afrika Magharibi. Zulia Jekundu inakupatia hadithi nzima kutoka utamaduni wa Kisenegali. Uchezaji dansi ni jambo la kifamilia kwa kina Von Hendricks. Jihan Von Hendricks anajishughulisha na upishi jikoni akiandaa mlo kwa kundi la wacheza dansi. Dada yake aitwaye Ayana anatengeneza nguo zilizochanganywa na shanga. Shakai na mpwa wake Ayenda ni wapiga ngoma, na binti wa Jihan anayeitwa Diallo ni mcheza dansi katika kundi hilo. Ni wanachama wa Keur Khaleji ambayo ni kampuni ya dansi za Kiafrika.
Keur Khaleyi means house of children in Wolof, which is the language of Senegal.
Keur Khalei maana yake ni nyumba ya watoto kwa lugha ya Wolof ambayo inazungumzwa nchini Senegal.
My granddad was German and my grandma was.
Babu yangu alikuwa Mjerumani na bibi yangu alikuwa Mjamaika.
Kama sehemu ya kuwajumuisha pamoja watu mbalimbali, wazazi wa Jihan walimwandikisha mtoto wao katika shule ya dansi za Kiafrika, mahala ambapo alijifunza kucheza na kuwavutia ndugu zake. Baada ya miaka kadhaa, utamaduni wa Afrika Magharibi ulikuwa sehemu ya utambulisho wake.
Ever since I saw it,
Tangu nilipoona nikiwa na miaka 10 nilivutiwa sana.
it was
Ni kama mlio wa ngoma uliteka mawazo yangu yote.
Uchezaji huu unaonyesha wazi wazi hisia na kuchochea ubunifu.
Mnatumia nguvu zenu, ni vizuri sana.
Diallo mwenye umri wa miaka 13 anasema kucheza dansi kumemsaidia kukuza ufahamu wake kijamii na kuwa na marafiki. Lakini kile anachopenda zaidi kuhusu hilo, tofauti na muziki wa jukwani, ni mavazi.
I like the costumes because they're very comfortable.
Nguo zake zinakufanya ujisikie vyema, zina rangi yenye mwangaza na ni nzuri.
Hata Shakora El Sharif ameliona hilo. Mtaalamu huyu wa nywele mwenye umri wa miaka 71 siku za nyuma alijifunza baadhi ya dansi za Kiafrika. Anapendelea zaidi dansi za Afrika Magharibi.
I love everything about it. I love the drumming.
Ninapenda kila kitu kuhusu hilo. Ninapenda midundo ya ngoma. Inanituliza fikra, mwili na roho. Kwa jumla kila kitu. Kwangu mimi ni kama dawa.
Ndoto ya Von Hendricks ni kufundisha wanachama wengi sana wa jamii yao kuhusu dansi za Afrika Magharibi na kuwaonyesha wanachama wapya katika familia kuhusu uchezaji wao na pia utamaduni wa kupiga ngoma. Hiyo inaifanya familia hii kuendelea kudansi kwa vizazi vingi vijavyo. Wow, wow! Oktoba 21 ilikuwa ni birthday ya Kim Kardashian, ambapo mumewe Kanye West alimpatia zawadi nono, zawadi maalum mkewe ya kumwenzi na kumfurahia na kumburudisha katika siku yake hiyo ya kuzaliwa. Kanye West alimwalika mpiga piano ndani ya nyumba yao pamoja na kumwekea maua mkewe huyo mpenzi. Kama haitoshi, Kanye aliingia kwenye Twitter na kuelezea penzi lake la moyoni juu ya mkewe. Na wakati huo Kim naye alielezea maisha ya ndoa yake ikiwemo mitazamo tofauti kati yake na mumewe kupitia Alec Baldwin Show. Mchekeshaji Pete Davidson maarufu sana katika ile show ya Saturday Night Live, hivi sasa basi anashuhudia au anataabika sana na masuala ya kimapenzi. Hili jambo limetokea baada ya kuachana na Ariana Grande. Pete alielezea wazi hisia zake hivi karibuni kwenye harambee moja huko LA. Bila shaka utakubaliana na ZJ, machungu ya mapenzi huponya taratibu, na bila shaka Pete itafika wakati atakubaliana na hali hii ya kuachana au kuachwa na mpenzi wake aliyempenda sana Ariana Grande. Msimu wa sikukuu Marekani ndio umeanza na mwishoni mwa mwezi huu ni sikukuu ya Halloween. Mji wa New York City umejiandaa vyema kwa maandalizi na sherehe hizi za sikukuu ya Halloween. Zulia Jekundu inakupa hadithi kutoka kitabu cha Mary Shelley kuelezea mambo hayo ya Halloween. Ni filamu halisi ya Hollywood, wafu wanaotembea, mwanasayansi mwenda wazimu na Frankenstein. Huenda hii ikawa moja ya filamu za kweli za kutisha hapa Marekani, japokuwa katika viwango vya miaka hii haitishi sana. Ni mzima, yupo hai. Wazo la Frankenstein lilibuniwa miaka 200 iliyopita, lakini bado Frankenstein anatokea katika mazingira tofauti, shows na vitabu vya hadithi vinavyotumika kutengeneza filamu. Hii inaaminika kuwa toleo la kwanza lisiloshirikisha mtu mwingine kuhusu Frankenstein na vipande vilivyokusanywa pamoja kutoka kwa mtu mmoja. Mahala hapa wageni wanaweza kuona maandishi ya Mary Shelley kuhusu mtaalam aliyemleta shetani duniani. Toleo la kwanza halikuwa na jina la Shelley kwa sababu mwanamke huyo aliogopa wasomaji hawatapenda kile alichoandika. Kwa Shelley, kitabu hiki kilikuwa ni kuhusu hisia binafsi ambazo ziliendana na maisha yake mwenyewe.
Her mother died 10 days after she gave birth to her. She knew what it meant to be a child without.
Alikuwa na historia iliyohuzunisha. Mama yake alifariki siku 10 baada ya yeye kuzaliwa. Alifahamu mazingira ya mtoto kukua bila ya mama mzazi. Alikuwa na umri wa miaka 20 alipokuwa mjane, katika hali isiyotarajiwa na wala haikushtusha sana, ambapo aliishia kuwa na hadithi kuhusu shetani bila ya mama.
Fasihi za mwanzoni mwa karne ya 19 zilikuwa za kutisha, lakini kitabu cha Shelley kilikuwa tofauti, kilichanganya matukio ya kutisha na hadithi za kisayansi.
All agree that Frankenstein is a classic of world literature.
But unlike many classics,
Wote tunakubaliana kwamba Frankenstein ni sinema katika fasihi ya dunia, lakini siyo kama sinema nyingi, inaweza kuelezwa, kutoholewa katika njia nyingi tofauti. Bila shaka inakubalika, na ndiyo maana imekuwa sinema ya mvuto na yenye mafanikio kwa miaka 200.
Bango hili la Universal Studio kutoka mwaka 1931 lina thamani zaidi ya jambo jingine lolote kwenye historia ya Hollywood. Lina thamani ya zaidi ya dola 600,000. Lakini mkuu wa nyumba ya makumbusho anasema heshima ya Frankenstein inamaanisha zaidi ya fedha.
And it's a story that talks about science, about mortality, about morality.
Ni hadithi ambayo inaeleza kuhusu sayansi, kuhusu vifo, kuhusu haki, kuhusu utu na upendo, pamoja na ghasia na shetani. Hivyo basi kichwa cha habari bado kinaendana na wakati tuliopo hivi sasa.
Mkurugenzi wa Morgan Library and Museum, Colin Bailey, anasema kabla ya kuangalia filamu, soma asili ya hadithi yenyewe. Miaka 200 iliyopita maneno haya yalitumika, na hii leo miaka 100 baadaye hadithi bado inakwenda na wakati uliopo. Kama nilivyosema awali, sikukuu ya Halloween ni mwishoni mwa mwezi huu, na Zulia Jekundu basi linakukumbusha Halloween ilivyokuwa mwaka jana. Macelebrity walivaa nini na walivaa nguo wakimwiga nani? Baadhi yao niliokuwa nao katika Zulia Nyekundu hapa ni pamoja na Cardi B, Kim Kardashian na dada yake Kourtney wakijifananisha na Madonna na Michael Jackson. Beyonce na Jay-Z walivalia kama Lil Kim na Biggie. Filamu iliyoongoza mauzo wikiendi iliyopita ni Halloween, ikiwa ni mwendelezo kutoka filamu ya mwaka kutoka hapa mjini Washington DC. Naitwa Mkamiti Kibayasi. Tukutane tena panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu wiki ijayo katika dakika 15 zingine za Zulia Jekundu. Shukran kwa kuniangalia.